Then you want us to address mtu kama Sudi kama daktari, mtu ambaye anasimama anasema ati kura zisipotosha. Yani anawaambia Wakenya, sisi tushapanga karata yetu, kura tuko nazo. Uliposikia wakisema kuna we've seen it happening, ati mtu kama Sudi anavalishwa zile mavazi ambazo watu wamesomea miaka 5, 7, 8, 10, anavalishwa. Uliona Gen Z walifanya nini? Waliandikia ile institution email, wakawaambia this is not acceptable. We cannot allow a person like this person. Then the government will bring a conversation of it's just a honorary thing that is given kwa mtu kwa society ambaye amefanya kitu mzuri. Kuongea ukweli, unapodhalilisha ma-engineers, unajua jina engineer, daktari, mwalimu, wakili, haya ni maneno ambayo mtu akitanishwa nayo anasikia her space in society is very high. Then you want us to address mtu kama Sudi kama daktari, mtu ambaye anasimama anasema ati kura zisipotosha. Yani anawaambia Wakenya, sisi tushapanga karata yetu, kura tuko nazo. Uliposikia wakisema kuna nini vya kompyuta, vifaranga vya kompyuta, washapanga vifaranga vyao vya kompyuta kuhakikisha ya kwamba whether the votes will be enough or not, they'll bring back that person. So they are telling us your democracy has been shredded into pieces and we no longer care about your democracy.
Kwa kifupi, kelele zenu ni za chura.
Na exactly. But nimwambie ya kwamba ni
Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali makawas. Akot ngomanyi kurainik kinyiti. Tuambie ati William Ruto must go. Tunataka tuambie hawa, mtupatie nafasi tuongee 2027. Na mjipange, wacha kuongea tu hapo kwa mtandao. Oh, Ruto must go. Oh, sijui Ruto anachorwa amekufa kwa sanduku. Oh, sijui nini. Kwanza wewe mwenye ulichora William Ruto na mwenye ulisponsor kuchora William Ruto, utakufa mbele ya William Ruto na utakufa mbele yetu sisi wote. Wewe ndio utatangulia kwa hiyo kaburi. Yeah. Wewe utatangulia kwa kaburi. Kwa sababu kama ni mtoto wangu anachora mzazi mwingine, si ni kama amenichora mimi mwenyewe. Wewe mtoto wako ukimruhusu aandike vitu mabaya kwa Facebook ama achore vitu kama hizo, ni kwanza ameanza na wewe mzazi mwenye hiyo boma. Ameanza na wewe kwanza. Ni wewe ameua, sio mtu mwingine. So tunataka tuambie hawa watu vitisho baridi, mtafute watu wengine.